Mshikilizi wa rekodi ya dunia kwenye mbio za mita 1500 Faith Kipyegon, mwenzake wa mita 10,000 Beatrice Chebet na mwanariadha mwenye kasi Afrika Ferdinand Omanyala wamejiunga na wanariadha wengine 32 walioteuliwa kuwakilisha Kenya kwenye mchuano kwa mradhi wa Olimpiki mwaka huu jijini Paris, Ufaransa mwezi Julai. Bingwa Olimpiki Faith Kipyegon atatimka kwenye mbio za mita 1500 na zile za mita 5000 kwa Olimpiki. Alikuwa na wakati rahisi kwenye mchujo akitumia muda bora zaidi kuhakikisha nafasi yake, huku Nelly Jepchirchir akipata tiketi ya pili. Ferdinand Omanyala alitumia sekunde 9.79 kuweka muda bora wa dunia msimu huu kwenye mbio zake za mwisho jijini Nairobi. Mark Otieno, bingwa wa zamani wa kitaifa, alimaliza wa pili akiamini bado atafuzu Olimpiki. Awali mshindi wa fedha wa dunia Emmanuel Wanyonyi alishinda mbio za mita 800 huku Ecliffe Kinyamal na Koitatoi Kidal wakimaliza wa pili na tatu mtawalia.
For me, it's something that I'm so excited about. And coming into this championship, I mean, the part of the race, the part of the season, I mean, we did not do much. Like I said, we were just doing touch-ups. So we are going to do much into the Olympic camp. So if we are doing little and I'm running 980, so the competitor should be very worried.
The decision is that, yeah, I've made a decision. I'm going to double both 15 and 5. And I'm telling my fans to pray for me, and it will be a fun race. I'm praying God to stay healthy, injury free, and hopefully records will be, yeah, records are there to be broken every year. So I'm really, really working hard, but the bigger goal is gold in Olympics.